Risiti kwa pamoja tunajenga taifa letu.
Wa habari, mimi naitwa Masawa Masatu, ni meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Pwani. Tumewaita kwa dhumuni kubwa moja tu kwamba ndani ya mkoa wetu wa Pwani tunazindua kampeni maalum ya Tuwajibike. Kwenye kampeni hii, lengo kubwa la kampeni hii ni kuwakumbusha wafanyabiashara pamoja na wananchi. Kwa wafanyabiashara kuwakumbusha kwamba wanapofanya biashara zao wahakikishe kwamba wanatoa risiti za kielektroniki. Lakini pia kwa wananchi kuwakumbusha kwamba wanapokuwa wanafanya malipo kwa ajili ya bidhaa au huduma wahakikishe kwamba wanapewa risiti za kielektroniki ambazo ni sahihi kulingana na kiasi cha pesa ambacho wamelipa. Wote tunafahamu faida kubwa za kutumia mfumo huu wa mashine za kielektroniki. Kwanza, zinasaidia kwenye kutunza kumbukumbu za wafanyabiashara kwa muda mrefu, lakini pia ni rahisi kuweza kuretrieve zile taarifa za wafanyabiashara pale ambapo zinapokuwa zikihitajika kwa haraka. Lakini pia zinasaidia kuweka uwazi kwenye biashara, kwa maana kwamba taarifa ambazo mfanyabiashara anazo ndio taarifa hizo ambazo sisi tutakuwa nazo kwenye mifumo yetu. Lakini jambo la tatu, mashine hizi za kielektroniki zinawasiliana moja kwa moja na mifumo yetu ya Mamlaka ya Mapato. Kwa hiyo mfanyabiashara anapofanya biashara, akimaliza akituma zile zile ripoti zake, sisi TRA tunapata taarifa kwamba leo mfanyabiashara amefanyaje, amepata mapato kiasi gani. Lakini pia ni rahisi kujua takwimu ambazo ni sahihi kulingana na biashara ambazo zinafanyika. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu zaidi ni kwamba mashine hizi za kielektroniki endapo zitatumika vizuri, basi serikali inakuwa kwenye nafasi ya kupata kodi ambayo ni stahiki. Na la mwisho, mashine za kielektroniki zinasaidia sana kwenye kuondoa manunguniko na pamoja na migogoro na malalamiko kwamba watu wanalipa kodi ambazo zimebambikwa. Kwa sababu kama ni mauzo ambayo ameyafanya mfanyabiashara na TRA pia tuko tunayo. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kukaa na kuangalia, na kwa namna hiyo mlipa kodi pia itamsaidia kulipa kodi ambazo ni stahiki. Lakini pia nitoe wito ya kwamba wote tunafahamu kwamba kutoa risiti na kudai risiti ni takwa la kisheria, na ikitokea mtu hajatoa risiti au mtu hajadai risiti, sheria iko wazi ya kwamba kuna adhabu ambazo zitatolewa. Na sisi TRA kama sehemu ya kutoa huduma, lakini pia sehemu ya ushirikishwaji, ndio maana tumeona kwamba kabla ya kufanya mazoezi ya kushtukiza kuwatembelea watu, tumeona kwamba hapana, tuwaite waandishi wa habari, tuwakumbushe wananchi wetu kwamba tutafanya mazoezi, lakini kwanza tuwape taarifa kwamba kila mtu atimize wajibu wake. Wote tunafahamu kwamba kodi yako unapolipa ndio maendeleo yako, na kodi inapolipwa ndio serikali inapata pesa kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Wote leo tunaona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ambavyo imekuwa ikipeleka huduma nyingi kwa wananchi, na hizo huduma ziweze kufanyika ni lazima kodi ziwe zimelipwa. Kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea ndani ya nchi yetu. Kuna miradi ya Bwawa Mwalimu Nyerere inahitaji pesa. Kuna miradi kama ya reli ya kisasa zinahitaji pesa. Kuna vituo vya afya, kuna mashule, kuna madawa mahospitalini, lakini pia kuna ishu ya usalama ndani ya nchi. Zote hizi zinahitaji pesa, na pesa inatoka wapi? Inatoka kwa kodi ambazo zinalipwa na wananchi. Kwa hiyo ni lazima kila mwananchi ajue kwamba ana wajibu wa kulipa kodi stahiki, lakini pia kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba kodi stahiki inalipwa kwa kudai zile risiti, ili serikali iweze kupata pesa za kutosha kuleta maendeleo kwa wananchi na nchi yetu iweze kuendelea. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kampeni hii, na niwaombe kwamba muweze kusaidia kuisukuma ili taarifa ili ujumbe huu uweze kufikia kila mtu na kila mtu aweze kutimiza wajibu wake, na wote kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea na kufikia maendeleo ambayo tunayahitaji. Asante.
Majina naitwa Simon Lukanguji, ni meneja wa chama cha wafugaji Kiluvya Mpiji Chawakim. Karibuni sana Chawakim, Mamlaka ya Mapato TRA Kibaha.
Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kampeni yenu hii ya kutuelimisha walipa kodi. Sisi ni walipa kodi ambao tupo katika wilaya ya Kibaha na tunachangia serikali kwa kulipa kodi. Tunahakikisha mauzo yetu yanarekodiwa kwa kutoa risiti kwa kila muamala unaofanyika katika taasisi yetu. Hii imeweza kuturahisishia kwenye makadirio, tunakuwa tunatoa makadirio sahihi kulingana na mauzo ambayo tumeyafanya. Pia hata inapokuja kwenye swala la auditing tunakuwa hatupati tabu kwa sababu mauzo yetu yanakuwa tayari yashapita kwenye mfumo sahihi wa mlipa kodi kupitia mamlaka ya TRA. Karibuni sana.
Mimi ni mhasibu kampuni ya Leruma Enterprises maarufu kama Haji Shop. Tunashukuru sana kwa kutembelewa na TRA siku ya leo. Wameweza kufika dukani kwetu na kutoa elimu mbalimbali kuhusu elimu ya mlipa kodi. Utoaji wa risiti kwa hapa kwa kweli ni mzuri, wateja wameelimika kwa kiasi kikubwa, wakija wanadai risiti, na sisi kwa kuona umuhimu wa kutoa risiti tunatoa risiti, na hata kama mteja amesahau kutoa risiti pia tunamkumbusha achukue risiti, kwa maana wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wameelewa umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo TRA wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara, ndio maana watu wameshaelimika kwa sasa hivi. Tunatoa risiti. Kwa wafanyabiashara wa Kibaha, mkoa wa Pwani na mikoa mingine, tunawashauri sana na tunasisitiza sana waweze kutoa risiti, kwani kutoa kwetu risiti ndio maendeleo ya nchi yetu.
Unadhani kutoa risiti kuna faida yoyote ile?
Yeah, kutoa risiti kuna faida tena ni kubwa sana, kwa maana kodi tunayolipa sisi wananchi inachangia katika maendeleo ya taifa kama miundombinu, maji, umeme na mambo mengine mbalimbali, hospitali. Ni hela zetu sisi wananchi na ni kodi zetu. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania wote kwa ujumla tutoe kodi, wafanya biashara tutoe risiti, na wananchi muwe mnadai risiti mkija madukani.
Natokea kampuni ya Backbone. Hapa ofisi yetu tunajishughulisha na utoaji wa risiti. Hii ofisi yetu ni kama administrator, utoaji wa risiti na uprintaji wa oda. Kwa hiyo kila oda tunayoitoa, mteja anahitaji risiti yake, huwa tunamtolea kwa wakati, inakuwa haina usumbufu aina yoyote.
Umesema ili mtoe risiti mpaka mteja akiwa anahitaji. Kama mteja akija hajahitaji risiti, nyinyi mnakuwa mnatoa au mtoe?
Mteja huwa anapokuja hatumuulizi kama anahitaji au hahitaji, lakini as long as tukimtolea oda yake lazima na risiti yake iwe pembeni.
Je, mashine zenu zinafanya kazi vizuri za kutolea risiti?
Zinafanya kazi vizuri bila shida yoyote ile. Yeah.
Na wateja huwa wanadai risiti zao vizuri?
Wanadai risiti zao kwa wakati na kila inavyoondoka oda lazima mteja aondoke na risiti yake ya TRA. Hata mteja mwingine kama amesahau tunamkumbusha, anachukua na kuondoka nayo.
Okay, asante. Zipo baadhi ya taarifa kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanadhani kwa namna moja au nyingine wanakwepa kutoa risiti sahihi, wanatoa risiti kidogo au wakati mwingine hawatoi kabisa. Wewe kama miongoni mwa wafanyabiashara unawaambia nini wafanyabiashara wenzio?
Kwa hapo kuna sio sawa, lakini tuzingatie kwenye kutoaji wa risiti.
Unadhani kutoa risiti kuna faida yoyote?
Ndio, kuna faida.
Unaweza kutuambia faida mbili tatu kidogo?
Faida ya kwanza ni mapato katika taifa letu.
Okay.
Faida ya pili,
Inatosha.
Haya, asante. Majina yako tena?
majina yangu ni Apaisaria Didas,
Kama nani hapa?
administrator kwenye kampuni ya Backbone.
Administrator Backbone.
Mimi na swali moja tu kwamba umesema kwamba wateja.